Dear viewers, karibuni sana katika kipindi chetu cha Live Session with you and my name is Ashrina Khatibida. Kipindi hiki kinagusa hasa maisha ya watu, harakati zao kwa ujumla, wanafanyaje kazi, wana mchango gani katika jamii, lakini pia wakipata changamoto wanawezaje kuzitatua. Hii ni kuwa kama best inspiration, kuwatia moyo watu ambao wameshakata tamaa, wanaishi labda maisha yameisha, lakini bado maisha yanatakiwa yaendelee. Lakini pia kuna wale watu wanatamani kufanya kitu ila hawajui wapi pa kuanzia. Kupitia watu tutakuwa tunajifunza mengi, kwa sababu tutakuwa tunaalika watu tofauti tofauti, tunapiga nao story mbili tatu, tuwasikilize maisha yao, wameanzaje, wako wapi na wanaenda wapi. Lakini pia nikukumbushe kututembelea katika YouTube channel yetu Mavips Picture. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare link ili watu wengine waweze kufaidika. Karibu kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi tuweze kujifunza mengi. Lakini tuko na mgeni wetu leo hapa, anaitwa Mafunda Kombo Faki. Ni balozi kijana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mimi namuita mpiganaji wangu. Kwa nini? Tumsikie. Karibu sana katika Live Session with you, kama tulivyokubaliana na tuko na Mafunda hapa. Kwa hiyo tutaendelea. Miss Mafunda, tunaomba tukujue zaidi, utuelezee historia yako kwa ufupi.
Oh, historia. Okay, historia yangu kwa fupi, right? And I hope nanisikia vizuri.
Yeah.
So, naitwa Mafunda Kombo Faki.
Yeah, nakusikia
So, mi ni Mzanzibari, natokea Zanzibar, born and raised. Nimesoma Zanzibar pia, skuli ya Kilimahewa nilianza primary and nimemaliza secondary school ya Kiponda. Nimesoma my degree in IPA, the Public Administration. And yeah, so I've been doing a lot of things kwenye community since I was in high school, tangu nipo Kiponda. I started mambo mbalimbali yanahusu vijana, yanahusu community, yanahusu like vitu tofauti tofauti ambavyo we do in the community. So mpaka now, like mpaka tumemaliza university, mpaka sasa hivi tuko hapa and we're doing a lot of things. Now I'm Arusha, getting ready kujiandaa kwa ajili ya YouLead Summit.
Asante sana kwa kuwa nasi Miss Mafunda. Tungependa kujua utueleze kuhusu YouLead Summit.
So mkutano wa YouLead ni mkutano ambao unakusanya vijana mbalimbali kutoka ndani ya Afrika, kwa sababu hapo before ilikuwa inafanyika vijana au wadau mbalimbali kukusanya vijana, watu kutoka serikali, watu kutoka private sectors wanajoin katika mkutano huo. Ni mkutano ambao ulianza mwaka 2017, 2018, 2019. No, ulianza mwaka 2000, yes, 2018, 2019, 2020 na mara hii unatokea tena. Lakini sasa hivi ni mkutano ambao unakuwa Afrika nzima.
Ni kitu gani kimekupa hamasa mpaka ukaamua udili na mambo ya uongozi sana?
Actually, naweza kusema kwamba kuna ule msemo unaosema leaders are born, wengine wanasema leaders is by learning something. Lakini actually sijachagua. Yani ina happen by nature.
Just by nature.
Yes, because tangu naanza secondary nimeanza kuingia katika masuala ya sanaa, nikawa nafanya maigizo, vipindi TVni, and then nikajoin baada ya kusoma Free Secondary School, nikajoin zile English clubs, and then hapo ndo tukaanza kuingia katika hizi youth organization, and then after that ndo nikaanza kujiona kwamba yani I'm taking roles kwenye kugive back kwenye community, najikuta naingia kwenye masuala ya leadership.
Tumefurahi sana kusikia. Ningependa kujua, vijana wengi wana ndoto nzuri lakini wanashindwa kutimiza zile ndoto zao. Unahisi hii ni kwa sababu gani?
Kuna challenge nyingi, especially I don't know ina base wapi, ama your question ina base wapi, lakini kwenye kureach dream ya kila mtu, kama ukiwa mtu kwenye biashara ama ukiwa katika masuala ya uongozi au katika jambo lolote ambalo tunalifanya, ujasiriamali, whatever the thing ambazo watu wanafanya, kikubwa ni kwamba kuna changamoto nyingi ambazo watu wanapitia, especially kwenye mentorship, especially kwenye masuala ya parenting, kwenye supporting the community, inawezekana ikawa kwenye fund, inawezekana kwenye more skills, inawezekana kwenye more knowledges. So and saa zingine inakuwa kwenye passions, kwa sababu tunapitia vitu vingi, challenge nyingi. So mtu Kama huna passion na kile kitu ambacho unakifanya, ndio inatokea kwamba mtu mara moja una give up, au ukiwa huna good people wa kukumentor.
Kwa hiyo ni all about passion. Naomba nikuinterrupt kidogo. Kwa hiyo kwa wewe unapata support yoyote kwenye familia au kwa watu wako wa karibu?
To be honest, sipati support kutoka kwa familia. Na sasa hivi unakuta kwamba wanakuona kile kitu ambacho unakifanya, yani unajua mpaka waone impact ndo wanaanza kuona, hey, acha tumsaidie, unaona. So at first mimi nilikuwa nikifanya vitu vyangu mwenyewe, walikuwa wakinisupport ni watu ambao wa nje, to be honest, and I don't have to be ungrateful to watu, kwamba watu, my friends au watu ambao nakutana nje ambao nafanya kazi nao, the most people ambao walikuwa wananisupport.
Oh, yeah. Okay. Wow.
Lakini family level nilikuwa nikipata nao shida sana, especially nilipokuwa kwenye high school, when I was in five, from four mpaka form six, most of the fee nilikuwa nikipay mwenyewe kutokana na kazi ambazo nafanya nje. Nilikuwa nikisomesha streeters, nikisomesha some other schools, so my family hawakuwa wakijua ni nini nafanya.
Okay.
Most of the people ambao unakuta wana struggle, wana fight, not struggling, like we are living the kind of life we can say kwamba most of us ni support ndogo ambayo tumeipata family level, and tunakuwa tunaishi kwa yale mazoea ambayo wanatupatia na tunaishi kwa support za watu ambao wanatupatia.
Yeah.
Sio lazima utegemee and then uweze kufika kwenye, ni wachache sana. Kwa hiyo lakini at the end of the day pia I'm grateful to have them, kwa sababu their way of not supporting me inanijenga kwamba like I have to keep pushing. There are people ambao wanahitaji my support.
Jamani, tuko bado na Miss Mafunda, tuko live katika live session with you na tunaendelea kushare naye story mbili tatu, yani tutajifunza mengi sana kupitia yeye. Miss Mafunda, kama ulivyosema kwamba ulikuwa unakuwa most supported na watu ambao ni wa nje. Je, katika hiyo safari yako ya maisha umewahi kuwa supported na taasisi zozote za kiraia na kiserikali, ikiwemo katika career yako kama ya voluntary na usomi wako?
Yes, I've been supported by so many people and nawashukuru sana, yani siwezi kuwataja wote kwa sababu sitakumbuka kwa sasa, ningekuwa nimewaandika down, lakini kuna taasisi mbalimbali ambazo zilinisaidia mpaka nikafika this level. Kwa mfano, kuna ya kwanza ambayo ilinitoa katika yani kujua masuala ya organization inaitwa YEC, Youth for Empowerment and Changes, ambayo ilianzishwa na Mr. Alhaj. And then kuna American Corner English Club, kuna Street and Skills School, kuna Jabal Hira Integrated Academy ambayo nilikuwa nikisomesha mwanzo as a teacher kwenye primary, kuna nursery school and primary, and kuna Zafaiko, Mr. Abdallah Beid ameniinua sana. Kuna Pamoja Youth Organization, kuna hizi international organization kama TYC, kuna This You Lead, kuna World Peace Initiative ambayo iko Thailand, imenipeleka mpaka Rwanda na Thailand. TYC imenipeleka Germany. Kuna hizi nyingine ambazo zina run around Africa, around Tanzania.
Hongera sana dada Mafunda. There are so many things you did in the community na ndio maana watu wanapenda kukusupport kwa sababu ungekuwa umelala tu hakuna mtu angekusupport. You are the best person ever. You are the best. And you know that I'm always telling you the same thing. Okay, tuendelee na maswali yetu. Kuna hii program ya Zanvacay huwa naona ukipost. Zanvacay ni nini? Hebu tuelezee.
Zanvacay ni taasisi iliyoanzishwa na vijana au activists au vijana ambao wanajishughulisha katika masuala ya business and economy. Ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kuongelea masuala mbalimbali yanayohusiana na uchumi, ikiwemo uchumi wa bluu, masuala ya utalii na masuala ya jasiriamali, na program ambayo tumeanzisha ya kufanya internship. So internship pamoja na masuala ya protocol, tunacho kitengo ambacho tunahusiana na masuala hayo, na imeanzishwa na vijana, tumeita partnership kwa sababu mimi nimeianzisha and I'm a managing director, lakini pia kuna wenzangu ambao tumeingia partnership with kwa sababu tuweze kufanya kitu ambacho tunasaidiana. Kwa hiyo kuna watu wanafanya masuala mbalimbali mle, tunakaa pamoja, tunajadili na tunaona how tunasapotiana. Na good thing ni kwamba imeanzishwa mwaka huu tu, mwaka 2021.
You know what?
I'm very, very proud of you. I have to congratulate you. You made a very, very great job ambayo yani ni kitu ambacho sio kila mtu anaweza kufanya. You're my fighter. I'm always saying. So katika jamii yako unaishi na watu tofauti tofauti, na ninavyokuona ni mtu ambaye ni mpiganaji actually, na kuelewa ulivyo kwamba ni mtu ambaye uko busy na kila kitu. Jamii yako inakuchukuliaje hiyo lifestyle yako?
Mtaa ambao ninaishi ni kwamba wananichukulia kama mtu tofauti kwa sababu nilivyo, yani maisha yangu nimezoea kuishi na watu kutoka madhehebu tofauti tofauti, yani nchi.
Yeah. Naelewa.
Kwa hiyo ni vigumu, yeah, ni vigumu mimi kuweza kucope maisha anaishi wao, na wao wanakuwa ni vigumu kucope na maisha anaishi mimi. Kwa hiyo nachukuliwa kama ni mtu ambaye, yes.
Yeah, kama wewe style.
Kwa nachukuliwa mtu kama yeye, mtu anajisikia, wengi wananiita mimi mzungu, na naishi hivyo, yani wananiita majina kama Zuchu, wananiita majina tofauti kwa sababu ya ile.
Oh, but that's great names kwa sababu mtu anakuita jina la mtu ambaye ameendelea, so it's very wonderful. Yeah.
Yeah, but saa nyingine sometimes unajifeel kama isolated kwa sababu wanakuchukulia kama sio mtu wa jamii yao.
Yeah.
Good thing ni kwamba your family, yani unaoishi nao wanakujua who you are na unapoishi, kwa hiyo unajikuta kwamba hata friends uliokuwa nao mtaani ni wachache kuliko uliokuwa nao mjini au maeneo mengine.
Yeah. They understand you.
Kwa hiyo lakini kwa jamii kama ya Kizanzibari au jamii nzima inayoishi ni kwamba nashukuru Mungu anavyonichukulia kwamba ile potential nilikuwa nayo mimi mwenyewe sijawahi kujidhania kama people will be respecting me au watanichukulia kama ni mtu ambaye na potential.
Yeah. Yeah.
Mimi mwenyewe najiona nafanya tu vitu kwenye jamii, nafanya nafanya, but people are taking it as a great thing au ni vitu vikubwa ambavyo wanashukuru kwamba yeah, Mafunda amemsaidia huyu huyu, najikuta kuna watu wengine wa media wananiita kama ile DW Swahili, juzi nimefanya interview na BBC Swahili, like watu wananiita like tuelezee kama msichana kutoka Zanzibar, like mimi najiona nafanya tu vitu, but people wananiangalia na nashukuru kwamba they see na impact inayoifanya, so nashukuru Mungu nijalie kuwa ni miongoni mwa watu wa mfano in that way.
Yeah. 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 Wow. Yeah. Unafanya vitu vingi sana, unawezaje kumanage muda wako kwa hivyo vitu vyote unavyovifanya? Do you have the much time to spend, like to relax?
Muda wa kurelax ni mchache sana, lakini vitu navyovifanya more of them are so relaxing. Unajua, kwa sababu as far as unafanya kitu ambacho unakipenda, basi your mind automatically inakuwa happy kwa sababu unafanya kitu unakipenda.
Oh.
Ni miongoni mwa njia za kurelax, and pia unajikuta kwamba unafanya kitu with your open heart. Kwa hiyo hujioni kwamba unajiadhibu, bali unajikuta kwamba unajipa more time to grow, right?
Kabla sijamaliza, nitakuwa sio mzuri kama sitakuuliza, what is your future plan for now?
My future plan is to have a better me.
Wow.
Like better me in the way that na live in a life ambayo nimekuwa satisfied. Like I'm happy with that kind of life. Whether it is financially, whether it is mentally, whether it's in like physically, that is what naangalia for future.
Alright. So last question to you, ningependa utupe ushauri wako kwa vijana wengine ambao wapo tu hawajajua wanafanyaje. Wape ushauri kama kuwatia moyo.
What naweza kuwashauri kwamba we have to push ourselves to do better. Like push yourself is the thing ambayo itakufanya ufanye vizuri. Don't wait for anyone aje akwambie, kwa sababu if someone else anakuja anakwambia fanya hivi, it means utafanya, lakini not with your heart.
Wow. Yeah.
Lakini ukijiambia mwenyewe fanya au nitafanya hivi au na make sure nafanya, but that means you will do better and better, like best, kwa sababu it's yourself ambayo umejipush.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiona kitu ambacho ni kizuri kwako, unakipenda kukifanya na unahitaji kukifanya kwa moyo wako mzima, basi push yourself every day. Like jiwekee hata alarm kwamba sasa hivi nafanya, jiwekee hata karatasi andika, jiwekee hata yani kumbukumbu kwamba I have to do it, and then you will thank me later.
Thank you so much, sweetheart.
Asante.
Asante sana kwa muda wako, nimefurahi kuwa na wewe, lakini pia natumaini watu wengi wamefurahi sana kuwa na wewe. Tumejifunza mengi sana. I was like, damn, you're kind of person who is very specific ever.
Actually, asante sana, see you next time. Tunategemea kukuona tena na tena na tena. Dear viewers, tulikuwa na Miss Mafunda Kombo Faki. Huyu dada ameni inspire sana na atatu inspire wote actually. Yani ni mtu ambaye hakuwahi kukata tamaa hata siku moja, na anatuambia take care of your mental health. Yani fanya kitu ambacho kitakufanya wewe ubongo wako uwe relaxed, kwa sababu huwezi ukafanya kitu kizuri kama akili yako haiko sawa. Lakini pia anakukwambia usikate tamaa. Fanya kila kitu ufanyacho, lakini usikate tamaa. Hakikisha maisha yako unayalead wewe mwenyewe, usisikilize mambo ya watu, nani anasema nini kuhusu wewe. Angalia future yako inasemaje. Ulikuwa nami mtayarishaji wako Ashrina Khatibid katika kipindi chetu cha Live Session with You. Nikukumbushe kuendelea kutufuatilia katika Instagram page yetu mavips_pictures, YouTube Mavips Pictures. Karibuni sana katika kipindi kingine kijacho. See you next time. Bye.